Mbunge wa Kitui Magharibi Francis Nyenze ameaga dunia. Viongozi kadhaa wa kisiasa wamemiminia sifa tele mwendazake mbunge wa Kitui Magharibi ambaye wakimtaja kama kiongozi mkakamavu na jasiri katika kutekeleza wajibu wake kwa Wakenya. Baadhi yao wakiongea katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Lee hapa jijini Nairobi, wamesema kufariki kwa Nyenze si pigo kuu tu kwa wenyeji wa Kitui bali taifa lizima. Jeff Khaemba alikita eneo hilo la Lee na kuandalia taarifa ifuatayo.
Our people, Kalonzo will be the flag bearer. So now, because of this shock, this change, which shocked all of us, we have to sit and agree.
Ni mojawapo ya kauli ya mwendazake mbunge wa Kitui Magharibi Francis Nyenze akimtetea kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kuwa mgombea wa urais katika chama cha Wiper. Nyenze kwa sasa hayupo kwani kifo kishampokea baada ya kuugua kwa muda. Enoch Wambua shemejiwe Nyenze ndiye alithibitisha taarifa kuhusu kifo cha Nyenze.
Francis is one person who has been very accommodative of divergent views. And one thing that we celebrate and we will continue to celebrate him for is his willingness to always nurture leadership.
The Ukambani nation has really lost a great leader.
Viongozi mbalimbali walimiminika katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Lee kuomboleza Nyenze wakimtaja kama kiongozi shupavu.
I did not serve him in the last parliament. As you know, I was outside, but he remained a friend, and he had friends beyond his party, beyond his community, and beyond his region. And that is why, even as you see us here, we have leaders from the coast, we have leaders from all other parts of Kenya.
So as members of parliament, we'll be working closely with the family once they give us the plans in terms of how we move forward, to make sure that we give our colleague the send-off, which really befits him.
Nyenze wakati akiwa hai alikuwa mwanasiasa aliyetetea chama cha Wiper kwa hali na mali.
I'm fighting because I love this party. If we lose Honorable Musila, we lose Kitungi. The other time, we lost 6 members. Joe Mutambu, Munuve. We cannot keep losing without getting new members.
Gavana wa kaunti ya Makueni Kivutha Kibwana ni miongoni mwa wale waliotoa sifa kochokocho kuhusu Nyenze.
We also remember him for being a very reconciliatory person, especially when it came to making sure that people build consensus on certain matters. And most recently, he represented us in the negotiations of the flagship question towards the 2017 election.
Na nikiwa mwenyekiti wa wabunge wa Pwani, tunasema pole sote kwa jumla. Mungu awabariki sana na familia tunasema tena pole sana.
Nyenze mara kadhaa hakuwa mwoga kutofautiana na kiongozi wa chama chake Kalonzo Musyoka, na wakati mmoja alizua mdahalo mkubwa sana katika upinzani NASA.
Most loyal members of Wiper like Nyenze, why are they breathing fire? These are the things we are saying. We have to sit down and because we cannot, if we lose everybody, who will be left in Wiper?
Do you know what he said? Here, hi, Francis Nyenze. I want to tell all you Wiper members and supporters here that
Kulingana na seneta Wambua kuwa matayarisho kuhusu mazishi yake yameanza, huku akiwataka Wakenya kuwa waangalifu na ujumbe wanaotuma kuhusiana na kifo cha Nyenze. Nyenze ameaga dunia huku akiwa mmoja wa wanasiasa wakongwe sana bungeni. Kufariki kwa Francis Nyenze kwa sasa kunawacha wenyeji wa Kitui Magharibi kutokuwa na mbunge. Kwa sasa kinachosalia ni spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi kutangaza kiti hicho wazi, ambapo baadaye tume ya IEBC itaandaa uchaguzi mpya baada ya siku 90. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.